Nimewaza kitu kimoja ambacho na nikajua, I mean, najua kuna ambao watapinga, lakini it's okay. Mimi ninachojaribu ni kuongea mawazo yangu tu. Kwa hiyo usijali sana, hata kama ukinipinga usijali sana. Here the thing. Nimewaza nikasema mtu kama Tundulisu kwa Mtanzania yoyote, nimesema hivi, kwa Mtanzania yoyote mwenye akili timamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bwana, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, Nuruvazi alikuwa anaongelea kuhusu Tundulisu. Kweli Tundulisu anaonewa. Tusemeni ukweli, sisi wote tunaliona. Ukienda pale mahakama, ukienda kusikiliza kesi inavyosoma na inavyosema, kweli inatia hasira. Mimi kinachoniuma leo, Tundulisu ameletwa pale mahakamani, eti yule shahidi wa 12 amesema amepatwa na msiba, Tundulisu anarudishwa.
Nimewaza kitu kimoja ambacho na nikajua, I mean, najua kuna ambao watapinga, lakini it's okay. Mimi ninachojaribu ni kuongea mawazo yangu tu. Kwa hiyo usijali sana, hata kama ukinipinga usijali sana. Here the thing. Nimewaza nikasema mtu kama Tundulisu kwa Mtanzania yoyote, nimesema hivi, kwa Mtanzania yoyote mwenye akili timamu, hautakaa kimya ukaacha kumtetea Tundulisu. Sikiliza, mwenye akili, sio akili tu, mwenye akili timamu. Tundulisu anapambana kwa ajili ya Watanzania. Ishu ya habari za makaa ya mawe yanatoroshwa, yanasafirishwa, Tundulisu amekuwa akipambana. Kwa nini unamzuia? Ni kwa sababu ana nguvu, kwa sababu ana hoja, ni kwa sababu anawatetea Watanzania. Mi I don't care hata kama kuna maslahi binafsi behind, lakini anasimamia nini? Anatetea Watanzania, right? Kwani ni kweli? Kwani ni uongo kwamba hatubagazwi? Kwani ni uongo kwamba hatuibiwi? Mimi nitakuwa mwanaharakati mpumbavu sana eti nasimama nasema natetea Watanzania nikamwacha Mtanzania kama Tundulisu kwa kigezo cha kwamba eti ni mwanachadema. No way. Siwezi kuwa stupid namna hiyo. Watanzania, mtu kama Tundulisu anapaswa kutetewa sio na Chadema tu, anapaswa kutetewa na Watanzania wote. Narudia, sio Watanzania tu, ni Watanzania ambao wana akili, sio akili tu, wana akili timamu. Kwa sababu ukija kimbumbumbumbumbumbu utadhani naongelea chama, lakini kama wewe una akili timamu utajua nini ninachokiongea. Sio habari ya kuzungumzia habari ya chama cha Chadema sasa hivi. Tunazungumzia habari ya mtu ambaye ana uwezo binafsi, mtu ambaye ni ana uwezo binafsi kama Tundulisu. Kwa mimi naachaje kumtetea Tundulisu sasa? Mtu ambaye ameescape kifo kwa msaada wa Mungu, ametoroka akarudi Tanzania, bado anaamini kwamba kuna ndoto ya Tanzania ambayo inafichwa, afu niambie nisimtetee. Kwa kama utaungana na mimi kumtetea Tundulisu, maana mimi sina chama. Mimi sina chama chochote ambacho unadhani wewe. Mimi namtetea Tundulisu. Mimi nasimama na Tundulisu.
Ina maana ni nchi gani inatumia hivyo? Wewe umeweka mtu gereza, yuko pale anadai haki yake, wewe unafanya mambo yako, maisha yako mengine, lakini ya huyu hakuhusu. Ina maana hivyo inakuwa inakubalika? Inakubalika kweli? Mimi nataka kuwauliza nyinyi, kama hatukuongea, hatukukemea, hatukuyapigia vita maneno haya, guys, watu wataendelea kufanya hivi siku baada ya siku, lakini si tunatakiwa tuamke, tuanze kukemea, tuyakataze. Tusipoyakataza haya maneno yatakuwa yanaenda hivi siku baada ya siku. Mimi inaniuma sana kwa kweli nilivyoona leo Tundulisu ameletwa pale, Eti shahidi wa 12 amesema kwamba amepatwa na msiba, so itakuwa tu kesho tena. Kesho tena kuna mwingine atakuja kuwa na mengine, anaambiwa tena kesho tena. Wakati wale mashahidi wenyewe ni mashahidi wa kupanga, wale ni mashahidi ya mchongo. Mliona ile mahakama ya juzi walivyoletwa pale, Tundulisu alivyokuwa anauliza maswali, jamaa ameshindwa kujitetea, amekimbia. Sasa huyo tena leo anasemaje kuwa kuna msiba, hawezi kuja kwenye mahakama. Kwa kweli mnatutesa, tuseme ni ukweli, ni kutesa, unyanyasaji, yani uhasidi mnaotufanyia sisi raia wa Tanganyika, tusiokuwa na uhuru wa kuongea, tusiokuwa uhuru wa kupandisha sauti zetu, kuongelea kuhusu haki zetu. Lakini serikali, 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 haya mambo usipoyatekeleza yanavyotakikana, usipojali wananchi, hii nchi mwisho wake itakuja kwenda kubaya sana. Mimi nasema wazi kabisa, hii nchi itakuja kuisha kwenye mikono mibaya sana. Mimi ningesi serikali ijitafakari, ijirudie tena mara ya pili, ikae ikijua kwamba hao unaowafanya hivi ni Watanganyika, nao ni binadamu kama nyinyi mnavyokaa hapo kwenye viti vyenu, mnavyojichekea, mnavyokula, mnavyofurahia, na hawa wanataka uhuru kama huo, wacheke, wafurahi, waongee na wake zao, waongee na familia zao, lakini sio mnavyowafanyia. So mkiendelea kufanya hivi, kaeni mkijua nao kuna siku watakuja kupanga kuwashambulia nyinyi, alafu hapo ndo mtakuja kuona raia wamekiuka masharti walikuwa wanatakiwa ya serikali yao, sasa hivi wafanye hivyo. Hapana, nyinyi ndio mlikuwa mmekuja na system yenu tofauti ya kuwamaliza wananchi. Ndio maana wananchi nao watakuja kuwa na system yao ya kuwakabili nyinyi. Hiyo tena ndio itakuja kufikisha nchi sehemu pabaya sana. Serikali, serikali, msipobadilika hii nchi mnaipoteza. Yaani taratibu taratibu sasa hivi inaanza kuteketea, inazidi kushuka chini. Hakuna uaminifu sasa hivi, hakuna mtu anaamini polisi, na polisi wenyewe wanajua hawawezi kujiweka kimbelembele kwa raia kama vile vya zamani. Samia naye na serikali yake kwa jumla sasa hivi ipo inapepea hivi kwenye kama bandera, kwa sababu haijakaa usawa. Kila asubuhi na kila jioni wanakaa mikutano ya kujiuliza wao wenyewe, tufanye nini na tuelekee wapi, na tayari mshaharibu. Mimi nawaambia mshaharibu. Msipojikamata haraka na mkarudisha hii system ya zamani, mkae na wananchi vizuri, muombe radhi, mkiri kila kitu, mwanze kutafuta familia za wale watu waliokufa, mkaanza kuwaweka sawa na kuwaongelea vizuri, kwa sababu mali na nafsi ya binadamu haiwezi ikawa sehemu moja. Usije ukasema walichoma, walifanya hivyo. Hapana, nafsi itabaki kuwa, roho ya mtu ni muhimu kuliko chochote dunia hii. So msije mkatuwekea walikuja walichoma ndio maana akapigwa risasi. Hiyo haiwezi ikawa na usawa wowote duniani. Hakuna sehemu sheria inaandika hivyo. E bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.